Hello viewers, good morning. Mambo vipi? Habari za huko kwenu za mifugo? Na nataka leo nijibu maswali au nijibu swali moja tu la msingi ambalo nimeulizwa na mtu kutoka Arusha. Ameniuliza kuku wa Sasso wakifikia umri wa wiki 9 wanatakiwa kulishwa chakula kwa kupimiwa au unawalisha bila kipimo. Sasa hapa nipo kukupa utaratibu wa kulisha kuku wa aina ya Sasso na Kuroiler. Sasso na Kuroiler wanakula chakula cha kiwandani kwanza, kwa utaratibu wangu mimi binafsi, kwa utaratibu wangu mimi, sio utaratibu wa kampuni au wa nani, ni wa kwangu mimi. Nawalisha Sasso au Kuroiler mwezi mzima starter kutoka kiwandani, full month, mwezi mzima starter. Wanapoanza mwezi wa pili nawalisha grower mwezi mzima, mwezi mzima nawalisha grower bila kipimo. Na hakikisha wanakula vizuri, kwa sababu hawa kuku ni wa long safari. Kwa hiyo hawatakiwi kupunjwa, hawatakiwi kuwekewa bajeti. Lazima wewe ujiwekee utaratibu wa kuwalisha vizuri ili watakapoanza chakula cha kuchanganywa wasitetereke. Kwa hiyo kwangu mimi ninawalisha mwezi wa kwanza starter mwezi mzima, mwezi wa pili grower mwezi mzima. Wanapoanza mwezi wa tatu mimi ndo nachanganya chakula, nachanganya mchanganyiko wangu ambao nimeujadili muda mrefu na nimeujadili zaidi ya mara 4. Wewe ukiscroll down kwenye videos utapata huo mchanganyiko, utajua ingredients gani tunachanganya kwenye huo mchanganyiko. Kwa mfano, ukiamua kuchanganya chakula chako, wewe ndio utaamua unachanganya chakula cha kiasi gani na utachukua vichanganyio kulingana na wingi wa chakula chako. Kwa mfano mimi nachanganya gunia mbili, moja ya pumba ya mahindi, moja pumba ya mpunga. Hiyo naichanganya kwa namna ambayo ina viungo. Suze tu pale, nikitumia. Naichanganya kwa namna ambayo ile pumba ya mpunga gunia moja nitagawa nusu kwa roba zima la pumba ya mahindi. Pumba ya mpunga roba moja lile nitaigawa nusu, nitachanganya kwenye roba zima la pumba ya mahindi. Kwa mchanganyiko wa kiasi hicho nitachukua mashudu kilo 15, nitachukua soya ya kupalaza kilo 15, nitachukua unga wa dagaa au uduvi kilo 15, nitachukua chokaa na mifupa kilo 5 5, nitachukua DCP ile ya kiwandani, nitachukua DCP ya chenga kilo 3, nitachanganyia hapo pamoja. Nikishachanganya ule mchanganyiko wangu, itakuwa ni the best food kwa kuku wako kuanzia miezi 3, yani wale wanaoanza mwezi wa tatu, ili kwamba sasa wasitetereke kiafya. Lazima uzingatie hiyo, lazima uzingatie hiyo, uhakikishe kwamba mchanganyiko wako umekaa sawa. Mimi situmii mzani, natumia roba kama roba la debe 10 kwa debe 10, alafu nagawa kati lile la mpunga, alafu nachanganya na lile roba zima la pumba ya mahindi, alafu naweka na mchanganyiko huo. Utakapochanganya vile viungo vitakuwa vinaonekana kabisa kwenye kile chakula. Mashudu yatakuwa yanaonekana. Kwanza ile pumba itabadilika rangi kwa sababu itakuwa na weusi. Unajua mashudu mengi ni meusi, kwa hiyo itakuwa na rangi fulani hivi imechanganyika. Kwa hiyo viungo hata kusimama mbali utaona ile pumba imechanganywa. Kwa hiyo ukiona hivyo ujue tayari hicho chakula chako kinafaa sana kwa kuku. Utakapoanza kuwapa hicho chakula wakiwa tayari wameanza mwezi wa tatu, hao kuku watakula hicho chakula vizuri kuliko hata chakula kile cha kiwandani. Watakifurahia sana kwa sababu kitakuwa kina ladha ya tofauti na ladha mpya kwao. Watakula vizuri na watastawi vizuri sana kwa kuku wako. Lakini wakianza ule mwezi wa tatu na unapoanza kuwapa huo mchanganyiko, lazima uanze kuwapimia chakula. Wewe ndio utajua. Utaanza mwanzo utawapa kiasi fulani. Kama utaona hicho kiasi hakijawatosha, wewe ndio utaangalia. Mimi nawapa session mbili. Nikiwapa saa 2 asubuhi mpaka saa 5 saa 6 wamemaliza chakula pale, nawabadilishia, nawawekea maji tu, kwa sababu maji yani within a few hours wanakuwa wameshamaliza. Kwa hiyo nawawekea maji, nawawekea maji. Ikifika saa 10 jioni ndo nawawekea tena cha jioni. Kwa hiyo usiku wanalala, usiku wanalala. Kwa hiyo chakula tunawapa session mbili tu, Na wewe ndo utapima. Mimi na chombo changu ambacho natumia kupima na nimeshakionyesha humu ndani na nitarudia kukionyesha nikiwa na nafasi, nikiwa karibu na hicho chombo. Kwa hiyo na wewe utafute chombo chako. Najua nikipima vingapi kwa siku wanaweza wakala asubuhi, vingapi wanaweza wakala jioni. Kwa hiyo ukifanya hivyo kuku wako wataendelea vizuri, hawatatetereka. Tunaweka DCP ya chenga chenga kwenye chakula, sio DCP ya unga. Sasa ukishachanganya mchanganyiko wako vizuri, sasa unatakiwa ununue DCP ya unga kopo moja tu. Kopo la DCP linauzwa shilingi 5,000. Kwa hiyo unachukua ile DCP ya unga, unachanganya maji yako kwenye lita 20 vijiko vitatu, unajaza kwenye vyombo. Kwa hiyo kama vyombo kuku wako ni wengi na wana vyombo vingi, maana yake utaweka lita 20 hata mara mbili. Kwa hiyo kila lita 20 utaweka vijiko vitatu vya DCP ya unga. Kumbuka DCP ya chenga tumechanganya kwenye chakula. Kwa hiyo DCP ya unga tunaweka kwenye maji ili kwamba wale kuku wasije kudevelop tabia ya kudonoana, kujeruhiana na kadhalika. Kwa hiyo ile ya maji ya unga ukiweka DCP ya unga ukiweka kwenye chakula inakuwa inapeperuka zaidi na upepo. Na ukumbuke wanapokula wanachagua punje, au kuku ni wakubwa, wanachagua punje punje ndo wanapenda kula. Unga unga utabaki mle kila siku utakuwa unamwaga DCP. Na ndio maana tunaweka chenga chenga kwenye chakula, lakini kwenye maji tunaweka ya unga kwa sababu kwa vyovyote maji yale yatakunywa na ile DCP atakula. Kwa kufanya hivyo hautasikia kuku wako wanajeruhiana, hautasikia kuku wako wanauana. Kuku ana uwezo wa kumdonoa mwenzie mpaka anakufa. Yaani akishamdonoa mara moja, akiona damu nyekundu, akidonolewa na kuku mmoja akaona damu nyekundu, kuku wengine wote watakuja kumshambulia yule mpaka anakufa. Kwa hiyo lazima ujitahidi kuzuia hiyo tabia. Ukitaka unaweza ukawakata midomo. Sasa una kuku 200, sijui utawakataje midomo. Kuna mikasi pia dukani ya kukata kuku midomo, utachukua then utakuwa unawakata midomo, au wengine wanawachoma moto midomo. Sasa hiyo yote ekaeka mimi kwangu sifanyi. Mimi nawadhibiti tu na DCP ya uhakika na ile calcium ndo wanayohitaji. Kwa hiyo natumia sana chokaa na mifupa kwenye chakula ambacho nachanganya. Na ukumbuke chakula kile ambacho tunanunua kiwandani kina a lot of calcium. Na ndio maana wewe ukija kuwapa chakula usipowapa hizo DCP sijui nini, calcium inapungua sana kwao, na ndio maana wanaanza hiyo tabia ya kujeruhiana. Kila siku utakuwa unaokota kuku kajeruhiwa na kuku wengine. Hiyo tabia ikishawajenga kuku hao watakusumbua sana. Kwa hiyo ukumbuke kuku wako wanapofika miezi 3, uwe unaendelea na chakula cha kiwandani au uwe unaendelea na chakula cha kuchanganya, lazima uanze kuwapimia according to my formula. Hivyo ndo ninavyofanyaga. Kwa hiyo nimekuja kuambia hilo kulingana na watu ambao walikuwa wameniuliza uliza kuhusiana na hilo. Kwa hiyo ukiifuatilia hiyo basi itakusaidia. Sasa wewe ukitaka chakula saizi kimepanda sana bei, sio pumba za kawaida, sio cha kiwandani. Hivi kuku huyo umjazie kila siku chakula topu, akimaliza tu umejaza, unataka avimbiwe, hata taga kwanza huyo kuku, lakini atakuwa boga boga boga, yani atakuwa bwege fulani hivi, likilala linalala tu, aliumwi linaumwa hautajua kwa sababu linakula mpaka linapitiliza. Lazima umpimie chakula wakati mwingine ili apate na muda wa kuruka, kucheza, kulala ili aweze kujenga mwili na afya vizuri. That's all kwa leo. Nitaka tu niwape hayo majibu. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Ciao.